Cut enough wood for burnt offering, he set out for the place God had told him about. Na mtu anayo ya Kiswahili au niendelee tu?
Ngoja nitafute, alisema ni nini?
Ameisikia? Genesis 22 verse 3.
Ngoja nisome kwa sababu ya kumsaidia Kobo. Kurusha jiwe gizani. Genesis
22 verse 3.
22 verse 3. Haya. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Bwana abariki neno lake, amina. Tuombe. Mungu wetu, tunaomba neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu, ili tunapoenda kulala tuwe na sababu nyingine ya kuendelea kumtumaini na kumtegemea Yesu. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Kwa sababu ya wakati basi, watoto, nitaomba tu msikilize tu katika hili somo fupi ambalo tunalo leo. Jana tuliona Mungu amemtokea Abraham kwenye tent, hema lake, and akamletea tu ujumbe, anasema mtoe mwanao wako wa pekee, na tena sio tu yoyote yule, bali wakati alikuwa na watoto wawili Ishmael na Isaka, akaambia yule Isaka and ukamtoe kafara katika mahali ambapo yuko very specific akitoa yani instructions zake, na kwamba hatuombi tu mtoto, inabidi tu tumeenda na Mungu katika anatuomba vitu vidogo vidogo kwanza mpaka imani yetu ikikua ndio anaomba mambo makubwa. Nadhani umeshaona kuna wakati labda unaona mtu ameamua kuacha kazi kazini kwa sababu ya Sabato. Unajiuliza wewe, hivi ningekuwa mimi ningeacha kweli? Yani familia yangu isiwe na chochote kile. Mungu anajua katika hao amewapa hizo great test kwa sababu they are ready also to accept. Wameweza kuenenda na Mungu katika mambo madogo madogo tu, na katika mambo makubwa Mungu anawapa nguvu na neema ya kuweza kusubiria kumiliki au kukabiliana na majaribu kama hayo. Lakini pia tunaona leo pia Mungu Abraham ameamka tu asubuhi akachukua pundamilia wake, akachukua the servants, akamchukua na Isaka, ajui kama ndio kafara, alafu akachukua na kuni, and when he had taken enough wood, yani kuni za kutosha, ndio akaanza safari kwenda mahali ambapo Mungu amemwambia kwamba aweze kutoa. Na somo linalopata leo jioni ni kwamba Mungu akitupa swali ni kwamba do we have enough resources? Nyenzo. Tuna nyenzo za kutosha kuifanya hiyo kazi Mungu ametupatia. Mara nyingi sana unakuta hatuwezi kufanikisha kazi ya Mungu ambayo ametupa kwa sababu aidha hatuna hizo nyenzo au tunazo lakini haziko za kutosha. Yaani mimi ningekuwa Abraham ningechukua vikuni vidogo tu vichache, maana mtoto wangu wa pekee huyu ni Isaya, yaani Isaka, niende nikamchoma. Ningeenda kule Moria nikawacha kamoto kadogodogo tu, nikaambia Mungu, si umeona nimejaribu, nilitaka kufanya kazi yako, lakini umeniona moyo wangu ulikuwa unataka, lakini ni kuni hazikuwa za kutosha. Nimeangusha tu na kuni, lakini moyo wangu ulikuwa unataka kumuua kabisa na kumchoma huyu. Kumbe umeacha kuni huku na nini hivi ni hapa Malindi hapa ni miti mingi tunapanda panda. Hii hapa na hizi kuni hapa. Leo wakina Joshua na his brothers wamechukua asubuhi asubuhi, ndio walikuwa kama nani Abraham, wamechukua kuni za kutosha ili tuwe na moto wa kutosha. So swali ambao Mungu anatuachia leo, do you have enough resources to carry out the plan that God wants you to do? Kama unataka kwenda kusoma hivi, una vitu vya kutosha ili kuhakikisha kwamba unaweza kumaliza shule na uweze kufaulu mwishoni.
Yaani Mungu anataka tuweze kuwa na nyenzo za kutosha. Unaweza ukasema kama Pando hapa na Mariam, tunataka ndoa yetu iwe na moto, fire kila siku. Swali, hizo kuni zinatosha? Yaani wewe Panduka unamwahidi tu hii ndoa kuanzia kutoka hapa tukirudi kule Dar es Salaam itakuwa moto kila siku. Do you have enough wood? Eh? Yaani katika hizo hela zako hizo kuna hela za kutosha za maua eh? Na kwenda Zanzibar na vichocolate au unanunua tu ubuyu eh? Eh, ya kila siku tu ubuyu eh, oh, Babu Isa anasema huu ni wa Babu Isa, ni tofauti na wengine.
Unaitwa Babu Isa.
Sasa tangu high school mbona tunanunua ubuyu mpaka leo tunanunua ubuyu, haiwezekani. Inabidi tubadilishe kidogo eh? Tununue kitu fulani ili kama ili ndoa iwe na moto moto, basi kuni. Kwa hiyo siku nyingine mara mnamuuliza na kusikia unaongea habari za moto katika ndoa, kuni ziko wapi? Nionyeshe kwanza kuni ili niweze kuziona. So it is also kachukua pundamilia, kachukua na watumishi wake. So at times katika kukamilisha kazi ya Mungu hatuhitaji tu kuni, hizi hela kidogo na plan. Tunahitaji watu fulani ambao inabidi watu wasaidie kuhakikisha kwamba hiyo plan inafanikiwa. So hata sisi za shuleni, the boys, surround yourself with vijana marafiki ambao watakusaidia kupasi. When you have the wood, mama amekuletea daftari na vitabu, lakini kuwa na marafiki ambao watakusaidia. Hiyo ni principle inafanana katika sehemu zote, even katika high school au university. Question is, do you have enough wood? Nakumbuka wale mchungaji alihubiri siku ya Sabato pale akasema kulikuwa kuna wale 10 virgins
Wanawali.
wale watano walikuwa wise, walikuwa na enough. Walikuja wale wengine wakasema tunaomba, maana amekuja nani the groom, akasema tunaomba tupate mafuta kidogo. Wakasema hatuna ya kutosha, and haya yanatutosheleza sisi peke yetu na tuweze kufanya nini, kugawa wengine. I think ndilo kitu ambacho tujifunze also. Sometimes the wood is enough for you only. Yani hizi kuni ambazo unazo nazo, usiwe unagawagawa tu kuni. Sometimes the blessings are for you only and your family. Usiwe tu unajaribu kutoatoa tu kuni basi unaishia katika maisha yako, hauwezi hata kuwasha moto wa kuweza kuchoma hiyo kafara. So wanasema they have enough nini mafuta kwa ajili yao peke yao. Kuna mibaraka mingine ni yako wewe peke yako na familia yako tu, usigawe until umepata ya kutosha. Okay, finally kwa siku ya leo ukiangalia katika Genesis za Mwanzo 15, Abraham alikuwa kwenye kiti cha kuomba, akasema, akamwambia Mungu, mimi sina mtoto, huyu hapa Elieza mtumishi wangu, naomba nimfanye awe mtoto wangu. Mungu akamwambia, huwezi, na mtoto atatoka kwako, nitakupa. Kama naomba nipe mtoto. Yaani yeye ndio alikuwa kwenye kiti cha kuomba, Mungu ndio alikuwa atatoa. Lakini kwenye Mwanzo 22 Mungu ndiye amekaa kwenye kiti cha kuomba. Yeye sasa Abraham inabidi afanye nini? Atoe. Na ukiangalia ni kile kile kitu ambacho Abraham amekiomba, Mungu anakitaka. Aliomba mtoto Mwanzo 15, sasa hivi Mwanzo 22, toa mtoto wako. Kwa hiyo don't ask for something which you are not prepared to give. Yaani kama utaomba Mungu kitu fulani, uwe tayari kukitoa hicho kitu. Yaani kabla hakijafika. Nafikiri Hana ni mfano mzuri. Aliomba mtoto akamrudisha. Elia kabla kuomba kabla mvua kuja akatoa maji kule kwenye kafara. Ukiomba Mungu gari, basi uwe tayari kuwapa watu lift basi jamani. Sio unatoa kamkono unawasalimia tu lakini hawapandi humu ndani. Hiyo sasa sio njia nzuri ya kuomba baraka. Ukiomba Mungu akupe nyumba, basi kuwe nzuri. Wanakuja tu kuambia kitu rahisi, unaona ana furniture hii. Unaona na huku kitu, lakini hawataki ulale. Wao wanakuja kukuonyesha tu. Na wengine magari yao wanakuambia tu gari hii ni milioni 400. Yaani kuna ziko 5 tu hapa Tanzania. 5 tu. Na hizo 3 zingine ni za serikali.
Ile moja ni ya tajiri mmoja ambaye amekuja anaondoka tena. Kwa hiyo nitabakia mimi peke yangu ambaye ninayo. Eh? Anakuzungusha kwenye hiyo gari yani, lakini kuingia ingia kwenye hiyo gari. Ah, bwana, hebu leo tutakutana huko huko bwana. Unajua eh? Kwa hiyo tujifunze jamani, tunapomuomba Mungu, question is, uko tayari kutoa hicho kitu ambacho unakiomba kwa Mungu? Eh? Unakumbuka katika ile ombi la Our Father in Heaven inasema give us this, eh? Inasema tupe leo riziki yetu, eh?
Utupe leo riziki.
Yeah, give us this day our daily bread. Yaani unaomba wewe nini mkate lakini ni wetu. Yaani ukishapata ule mkate sio wako peke yako, ni wetu wote. Eh? Ndio hiyo attitude inabidi tuwe nayo. Yaani ukiwa lawyer, ukiwa nani, ukiwa wakili, ukisomea kuwa wakili, huo wakili utufaidishe na sisi wote wachungaji pia tukiwa katika shida shida. Nisiende sasa wewe umesomea uwakili unisaidie katika shida yangu. Kama huyu jamaa alikuwa upande wangu huko. Mimi ni daktari, sasa nalipalipa tu. Yaani yeye amesomea udaktari ili mimi nifaidike, na mimi nimetoa hela kuwa mchungaji ili na yeye afaidike, aende mbinguni. Yaani kuna ile unajua eh? Yeah. Kwa Mungu atubariki basi jioni ya leo kwamba kwa chochote unachotaka kufanya katika maisha, kumbuka, do you have enough resources? Useme tu nitafanya hiki, lakini miaka inaenda, wazazi wanakuuliza mbona hakipo? Kumbe ukuwa tu hujaleta vinyenzo vingi katika maisha yako. Ndio maana Baba alitokea. Mungu anataka kutupa kila kitu kinachowezekana ili tuweze kufanikisha mipango tulio nayo aliyotupa direct au katika mioyo yetu. And finally, Mungu atusaidie tusiwe wachoyo kabla hatujapewa. Yaani unajua mtoto mdogo unamuuliza hivi, nikikupa hii ice cream utawapa nao wengine? Anakuambia Yaani sasa unaona hii so not a good sign. But tukiomba kwa Mungu chochote kile, basi tuwe tayari kushare hicho ambacho tunakito au kukurudishia hicho kwa Mungu kama akikitaka, hata kama ni mtoto, tuwe tayari kufanya hivyo. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amen. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo, na katika hadithi ya Abraham tumejifunza Bwana ya kwamba neema yako yatosha, lakini pia Bwana unahitaji tuweze kuwa na nyenzo ili kukamilisha kazi yako katika maisha yetu, iwe ni katika ndoa au katika masomo au katika mipango yote tuliyofanya katika maisha yetu, biashara au kazi. Tusaidie basi Mungu ili tuweze kufanikiwa, tusiwe na sababu ya kwamba hakukuwa na kuni za kutosha, maana Mungu umetuletea kila kitu kinachohitajika ili tuweze kufanikisha mipango ambayo umetuachia katika maisha yetu. Na zaidi Bwana, tuna maombi mengi katika maisha yetu, mengine ya kifamilia, mengine ya kiroho, mengine ya kifedha, mengine Bwana ya afya ya watoto. Tuwe tayari kukurudishia kile ambacho tunachokiomba kama vile alivyofanya Abraham, Elia na Hana. Usiku neema yako iweze kutulinda, na zaidi tunaombea majirani zetu walioko karibu na walioko mbali na familia. Tunaomba Bwana mkono wako wa ulinzi na amani uweze kuwa pamoja nao. Lakini tunawakumbuka pia wale waliofiwa na wengine Bwana ambao wanauguliwa. Tunaomba Bwana popote walipo, tunaomba neema yako itoshe kuwalinda na kuwafariji na kuwapa amani. Lakini pia kuna wengine Bwana hata hawana mahali pa kulala wakati huu, tunaomba neema yako na malaika zako waweze Bwana kuwapatia hali ya hewa ya nzuri na kuwa na mtu ambaye anaweza kuwasaidia wale ambao umewabariki waweze kufungua milango yao, kuwapatia chakula na kupatia nafasi ya kulala pia. Tunaomba yote katika jina lako Yesu, amen.
Amen.